Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya nne jamani.
Tuna maji.
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Jamani, tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Awesi Manuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi, watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Bana, mimi naonekana hapo? Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu. Ni matena.
Toka asubuhi watu hawajala.
Mulika na magari huko.
Gari ziko nyingi tu, gari ziko nyingi, wenzetu wamejificha humo, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada. Mimi kwa majina naitwa Mapambano Idi. Sisi ndo wale wa Tanzania ambao tuko huko sehemu ya hatari. Naona tuko Goma, tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Nadhani kama mnavyosikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Hatuna msaada wote. Tunaomba Watanzania mtusaidie, jeshi la Tanzania litusaidie, uongozi wa Tanzania utusaidie. Tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Kama bunduki mnavyozisikia zinavyolia jamani.
Nadhani mnasikia risasi kabisa zinavyolia.
Army vehicles were seen heading to the front lines outside Goma on Saturday as fighting between the Congolese military and M23 rebels continues. In a statement, the Congolese army praised its soldiers and the Wazalendo armed group for their determination in fighting the M23 rebels. The ongoing fighting, however, has left many residents anxious.
3 mabombe ziko nalia na mpaka saa hii bombe ziko nalia na ziko nalia ovyo ovyo sana.
We have been hearing bombs for 3 hours. We, the population, are scared and worried because we don't know where to flee to.
Juu sie population tusha shangala na tusha ogopa, tunakosa kama tutakimbilia wapi na hakuna kwa kukimbilia.
We ask the government to do everything possible to send soldiers to the lines to see how to drive out the enemy.
Ndio tuko naomba gouvernement ife madisposition zake zote, itoshe basoda benye biko muvile waende kumalini de front juu batusaidie kutosha baadui kwenye.
Meanwhile, 6 UN peacekeepers from South Africa were killed in the fighting, with one of their armed vehicles seen abandoned and on fire on the outskirts of Goma. M23 has made significant territorial gains encircling the city of Goma, which is a regional hub for security and humanitarian efforts.
Na tuko nasikiwa, tuko na shikwa na boga sana, na tunaona basoda na bazalendu bako na bablessés bako natoka kule.
We are so afraid when we see the numbers of dead and wounded among the military and the Wazalendo coming from the front. We want the government to mobilize the military so that peace can return.
Alors tunapenda gouvernement ikamate basoda yote ibabebe ku ligne de front juu na sie tupate amani, tuangalie gisi na sie tutaikala na kimya.
The rebels recently captured the town of Sake, just 27 kilometers from Goma, cutting off one of the last main routes into the city. The conflict, now in its second decade, continues to fuel one of the world's largest humanitarian crises.